Wa uendelezo wa kipindi chetu cha ujumbe kwa makanisa saba, na siku ya leo ndio kanisa letu ya pili tunataka tangu tuanze, ambako ni kanisa la Smirna. Utasoma kwa kusoma? Okay, karibu kwa kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wake wa 8 hadi 11. Ufunuo
Ufunuo sura ya pili na mstari wa
8 hadi 11.
Tunasoma Ufunuo sura ya pili, tunaanzia mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu. Na kwa malaika wa kanisa lilioko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua ziki yako na umaskini wako, lakini hu tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na ziki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno ili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Amen.
Amena. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno lako.
Asante Yesu.
Uinuliwe na utukuzwe.
Asante Mtakatifu.
Upewe sifa maana ndivyo ulivyo.
Asante Yesu.
Hakuna Mungu mwingine ila wewe Yesu Kristo. Na mchana wa leo tunaomba Roho yako Mtakatifu akutufundishe neno lako. Tunaomba malaika wako wapate kutafsiri neno lako. Tusiwe sisi wa kutafsiri, tukitafsiri sisi tutakuwa tunatafsiri kiakili ya binadamu. Tukifundisha sisi tutafundisha kibinadamu. Lakini Roho wako Mtakatifu asimame hapa, sisi tuwe vyombo vya kupaza sauti. Tunateketeza kila shetani, kila pepo, kila mchawi anayekwenda kinyume na neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tumeona katika kila kanisa ni makanisa saba ambayo Yesu Kristo aliangalia hapa duniani na akatoa ujumbe kwa makanisa hayo. Lakini kila kanisa lilipewa ujumbe wake kulingana na tabia zake. Kila kanisa Yesu Kristo alijitambulisha kulingana na vile yeye alivyoona ilivyo jinsi ilivyo kanisa. Tuliona jinsi gani alivyojitambulisha huko kwenye kanisa ya Waefeso. Anasema ni mimi nizishikaye vinara saba. Hapa anasema ni mimi mwanzo na mwisho, aliyekuwa amekufa na sasa niko hai.
Amen.
Sasa kanisa la Smirna katika maandiko jinsi walivyosema hapa, lilionekana tabia yao ni umaskini. Yesu Kristo alipoangalia kuchunguza kanisa hili linaloitwa kanisa la Smirna, lilikuwa kanisa la kwanza umaskini. Yesu akasema mimi ni mwanzo na mwisho, aliyekufa na sasa niko hai. Naijua ziki yako, mateso ambayo kanisa hili yalikuwa yanapitia, shida, dharau ambayo kanisa hili lilikuwa linapitia. Najua umaskini, najua wewe ni maskini, lakini utajiri. Najua matusi matukano unayoyapata kwa watu wanaojiita ni Wayahudi, lakini sio Wayahudi. Ni sinagogi la shetani. Najua una ziki, na hiyo ziki itakupata kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hivyo hivyo ulivyo hata kufa, naye atakayeshinda atapewa taji ya uzima, hatapatwa na mauti ya pili.
Katika sasa hata tuangalie kanisa hili kama lilikuwa na umaskini, lakini lilikuwa linashika neno. Yesu Kristo hajalipatia kanisa hili honyo, bali limepewa hongera. Wazidi kuishi kulingana na neno, waishi kama vile wanavyolishika neno. Kanisa la Smirna ukiliangalia lilikuwa kanisa la umaskini. Sijui kama walikuwa hata na nyumba, labda walikuwa wanajenga mimiti tu, wanaweka mabati au mahema, wanaweka vingine mabati humo chini, wanaanza kufundisha neno. Walikuwa maskini waumini na wachungaji, hawaelewi kitu pesa ni nini, wanateseka. Lakini hizo zote zilikuwa ni ziki ambazo zilikuwa ni lazima walikuwa na bidii wazipate, kwa sababu shetani hakuwa anafurahishwa na hali hiyo ya kusema ninyi najua neno, ninyi natumikia Kristo, lazima niwapitishe sasa kwenye ziki. Mateso yakaanza kuongezeka kwa kanisa la Smirna. Yesu akawa anawaangalia anasema, hawa watu ijapokuwa ni maskini lakini bado ni matajiri. Kwa nini kanisa la Smirna lilionekana ni kanisa ambalo ni tajiri wakati ulimwengu wote unasema wale ni wafukara, wa sinagogi wa shetani, wa shetani, wa Freemason na wengine wa kanisa wanakuwa uongo, wale wasema ninyi ni wafukara, hamna lolote. Jamii inayozunguka kanisa hili inawacheka, lakini yanapotazama Yesu Kristo anasema ninyi ni matajiri. Yesu aliangalia the way walivyokuwa na imani na kulitii neno lake Yesu Kristo. Yesu aliangalia usimamo wa kanisa hili, japokuwa walipitia magonjwa, walitambua Yesu ndiye Bwana. Ijapokuwa walipitia mateso, walitambua Yesu ndiye Bwana. Ijapokuwa wakuwa na manyumba, walitambua Yesu ndiye Bwana. Na kwa sababu walimweka Yesu Kristo moyoni mwao, Yesu akasema ninyi ni matajiri, ila nina jambo hili ya kwamba shetani ataweka baadhi yenu ndani ya gereza ili mpate ziki kwa muda siku 10. Lakini nawapatia hongera na tena nawapeni moyo, muwe waaminifu hivyo hivyo, msitoke hata siku ya mwisho, nawe utauona uzima wa milele. Katika Mungu anavyoangalia sisi hapa duniani na Mungu anavyochunguza makanisa duniani ni tofauti na sisi wanadamu tunavyochunguza makanisa. Katika jinsi Mungu anavyochunguza waamini, wachungaji, wa nabii ni tofauti na sisi na Mungu Yesu Kristo Bwana. Ni tofauti na jinsi sisi tunavyochunguza waumini, manabii, wachungaji, walimu, mitume, ni tofauti na jinsi Mungu anavyotuchunguza. Sisi tunaona aliyebarikiwa ni mtu yule ambaye yuko na kanisa kubwa kama hili. Hakika watu Mungu amewabariki. Yuko na watu wengi, hakika watu Mungu amewabariki. Kanisa lao ni la kisasa, hakika watu Mungu amewabariki. Lakini Mungu anapotazama, Mungu watu milioni 50 mnapiga ibada hapa, lakini neno lake, wofu wa Mungu haupo ndani yenu. Mungu anawaona ninyi ni maskini. Kanisa lilichekwa, liliumia, lilipita kwenye ziki, magonjwa ndio ziki utakayoipata leo. Unaweza ukawekwa kutasa kwa miezi 7, kwa miaka 7, kwa sababu shetani hataki wewe unavyosimama kwa Yesu Kristo. Ni ziki. Unaweza ukawekwa ugonjwa. Yesu anakuambia kwa huo huo ugonjwa, kaa hivyo hata kufa kwako. Kaa hivyo, usitoke kwa kusema mimi kwa sababu naumwa, Yesu Kristo hayupo, naenda kwa waganga. Kaa hivyo hivyo, usitoke. Mimi kwa sababu na sijazaa, acha nianze kwenda kwa waganga. Kaa hivyo hivyo hata kufa kwako, nami Yesu utakuja kuona utajiri uliowekeza kwako. Uzima wa kwanza, utajiri wa kwanza, Yesu anatuambia kanisa, waumini hao watapewa utaji la uzima. Taji la uzima. Sasa tuangalie umaskini ni nini? Umaskini maana yake ama unamaanisha kutokuwa na kitu kabisa. Ndio umaskini. Watu tunaweza tukakutana mtu kaomba la hoi ambaye tunamuona yuko pale. Anaomba nisaidie 20 cents, 50 cents, $1, $2, nisaidie ninunue mkate. Huyu ni maskini, hana kitu chochote. Tunaweza tukakuta watu Wako ndani ya nyumba, wana renti nyumba, hawana nyumba lakini wana renti, ili kulipa hiyo renti. Anakuja kulipa renti baada ya miezi 10 ishapita. Amekuwa mtu wa kukimbia kimbia, wa kukimbia kimbia mwenye nyumba. Mwenye nyumba akija hivi yeye anaenda, huyu ni maskini. Hana kitu. Umaskini yani huna kitu. Una lolote la kusema mimi najivunia kitu fulani. Ndio umaskini. Sasa umaskini wa Wakristo wa kanisa la Smirna ulikuwa umekisiri sana kiuchumi. Ulikuwa bovu kiuchumi, yani kanisa hili watu wakipita hapo wanaangalia mchungaji labda sijui, lakini acha niseme nitoe mfano, labda alikuwa tu anajifunga kamba hapa anaanza kuhubiri, labda tu alikuwa anakula mara moja kwa siku, anakuja kanisani hapa hana chakula, hajua tena kufanya nini nyumbani, anapiga chorus hapa. Waumini wanasema Bwana Yesu asifiwe, waumini wanasema Bwana Yesu tukuzwe, waumini wanasema Yesu Kristo ni Bwana. Kutoka kufika nyumbani wanaenda kukutana, hakuna kitu nyumbani. Wakisha hiyo taa, naona unasinzia, sijui nini, una furaha kwa Mungu wako. Wakisha taa, waumini wanapiga Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu tukuzwe, Bwana Yesu pewe sifa. Lakini wakitoka wanaenda kufika kula hakuna chakula. Sasa ule Yesu ambao tulimuomba Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu atukuzwe, yuko wapi? Lakini bado wakakaza ya kwamba Mungu yupo atatenda, Mungu wetu atasimama, Mungu wetu atatuongoza, Mungu wetu atatufanikisha. Wakawa na imani kwa Yesu Kristo, na umaskini wao ambao ulikuwa unawafanya wao katika jamii inayowazunguka waonekane wafukara, waonekane washenzi, waonekane majinga, waonekane hawafai. Wale makundi wanaokuwa wako na vitu vingi walienda kwa shetani, labda wakapewa pesa na shetani, walienda kwa shetani wakasujudia shetani, wakamtumikia shetani. Shetani akawaoga, wewe ni mitume ya uongo, iweni Wayahudi wa uongo, iweni Wayahudi. Wakawa na vitu vingi kwenye makanisa yao, wakawa wanatoa matusi kupeleka kwa kanisa la Smirna, kwa Wakristo wa Smirna, ya kwamba ninyi hamfai. Wao wakasimama kwenye imani wakisema, twafaa, twajua tunayemwamini ni Yesu Kristo. Wakawa wanawapatia matukano na matukano yote waliokuwa wanatukanwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Yesu alikuwa anayajua mbinguni na jinsi walivyokuwa wanachekwa umaskini. Yesu alikuwa anawaona mbinguni jinsi wanavyochekwa, lakini alipotoa ujumbe akasema, usiogope, wewe ni tajiri. Matukano yao watu usiwaone wanakutusi hivyo, wanakutusi kwa sababu si wa kwangu, ni sinagogi la shetani, wanataka kukua imani. Lakini uwe mwaminifu atakufa. Ziki ambao umepewa kanisa lako ni ziki ya muda 10, ya muda wa siku 10. Ukishinda hayo na kupatia uzima wa milele. Ukishinda haya tu, ni siku 10, sio nyingi. Hata shetani haje achukue baadhi ya watu ndani ya kanisa lako, awapeleke kwenye magereza, achukue wachungaji awachinje. Uwe mvumilivu hata kufa, nami nitakupatia uzima wa milele. Ndiyo ujumbe muhimu wa kanisa hili. Uwe mvumilivu, mwaminifu hata kufa, ili upokee uzima wa milele. Sasa wanaoaminiwa hiyo sio hao wa Smirna, ni sisi sasa ambao tunaishi leo, ya kwamba tunaweza tukapitia magonjwa, tunaweza tukapitia matusi, tunaweza tukapitia kuchekwa, tunaweza tukapitia maskini, tunaweza tukapitia utasa, lakini yote hayo yasije yakatutoa kwa Yesu Kristo. Tuwe waaminifu hadi kufa ili tuweze kupata uzima wa milele. Unaweza ukajicheka, mimi mbona sina nyumba, sina lolote. Yesu anaangalia jinsi unavyolishika neno lako, anakwambia unayo nyumba, maana alikwenda mbinguni kutuandalia makao. Sina pesa, nilipo pale pale palipo roho yako ndipo hazina yako itakapokuwepo. Ukifa utakuta yale yote unayohangaikia kwa ajili ya ufalme wa Mungu mbinguni. Kanisa likawa kama kanisa lenye halifai, kama kanisa lenye yani waumini wanadharauliwa. Unasali kwa nani? Kwa kanisa la Smirna.
Smirna, wa Smirna, kumbe ni wa sinagogi wa shetani ndio wanaotoa matusi. Sasa acha tuangalie. Lakini wakati watu wanawatusi hawana nini? Hawana pesa. Na wakati huo huo Yesu anasema walikuwa ni matajiri kiroho. Yesu anapotuangalia, kumbe atuangalie kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo Yesu hatasema wewe ni tajiri kwa sababu umemiliki nyumba kubwa. Yesu hatasema wewe ni tajiri kwa sababu umemiliki gari ya 600,000. Yesu hatasema wewe ni tajiri kwa sababu umekuwa na elimu. Yesu anapoangalia mwanadamu na kumwona kwamba ni tajiri, anaanza kuangalia ndani yako kuna hofu ya Mungu, kuna kushika neno la Mungu. Hapo ndipo Mungu kiroho anasema wewe ni tajiri. Kwa mtazamo wetu sisi tunaangalia nyumba, tunaangalia elimu, tunaangalia urefu, tunaangalia vitu kama alivyoangalia Yesu Samueli kwa Yesu. Samueli alipokwenda kwa Yesu, alipopewa ujumbe kubariki nani? Daudi. Samueli alianza kuangalia kimo, urefu wa watu, uzuri wa sura. Alipoona wa ndugu yake ya Daudi, akaanza kuangalia. Huyu ndio anastahili mfalme kwa sababu ni mrefu. Samueli nabii. Huyu ndio anastahili kuwa mfalme kwa sababu ana mikono mikubwa. Mungu akamwambia Samueli, niangalie mimi, maana mimi ndiye ninayeweza kuchunguza moyo wa mwanadamu.
Amen, amen.
Sisi tunachunguza vile tunavyoviona kwa macho haya. Mungu kwetu ana Yesu. Mungu kwetu anachunguza yale ambayo tuweze tukayaona, yale ambayo yanashinda akili zetu. Ndipo hapo Mungu anaweza kufanya kazi. Samueli akasema hakuna mtu mwingine hapa. Yese, kwa sababu na yeye alikuwa na wa macho ya mwilini, tuko na katoto kadogo kaenda kuchunga huko, mlete. Alipoletwa Daudi, Mungu akasema ndo huyo ndiye mfalme, yule aliyekuwa anadharauliwa, yule aliyekuwa anawekwa mchunga kondoo, yule aliyekuwa anazaliwa amechukuliwa mimba hatiani. Daudi akawa mfalme wa taifa la Israeli kwa sauti kutoka mbinguni, sio kura ya mwanadamu. Mbingu kukaa chini kusema anastahili kuongoza watu wale ni Daudi, sio wale warefu, sio wale wawindaji, sio wale wanaoheshimika, ni hao wanaodharauliwa. Mungu anaishi kwa wale palipodharau. Pale unaona unadharauliwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, jua hapo ndipo pana Mungu. Pale ambapo unaona unainuliwa, jua hapa Mungu hayupo. Mungu hayupo katika sifa. Mungu hayupo katika mtu wa kujitwalia utukufu. Eti ni mimi najua, ni mimi naongea, ni mimi nishasema. Unashindwa. Wakati Yesu anafundisha Mafarisayo, aliwaambia, anafundisha makutano, akawaambia ya kwamba hamwezi kutumikia Mungu ama Bwana na mali, ama utapenda huyo mabwana mawili, samani, mabwana mawili, utapenda wa kulia ama wa kushoto, alafu unakazia huyu ama unakosa kukaziana na huyu. Hamwezi ukapenda Mungu na mali. Wafarisayo wakakasirika, kasema huyo mtu mjinga kabisa, hajui pesa, hajui mali. Yesu akatambua, na hayo hawakusema kwenye vinywa vyao, kwenye mioyo yao, maana Mungu wetu anachunguza mioyo. Yesu akawajua walivyokuwa wanasema kwenye mioyo na matusi waliokuwa wanayasema, kwa sababu Yesu Kristo anawaambia hauwezi ukatumikia Mungu at the same time utumikie na mali. Wala Yesu akawaambia, ninyi Wafarisayo, ninyi ndio mnaojiweka wenye haki na kujiinua machoni pa watu. Acha nikwambie, chochote kilichotukuka machoni pa wanadamu huwa ni chukizo machoni pa Mungu. Unapokuja kutumikia Mungu na unataka kusifiwa, mbingu haikupendi na ikujue, utakuwa utukufu wa hapa, lakini ukifa kuzimu. Ninataka nitumikie Mungu, nijenge kanisa kubwa, ni watu wanione la ajabu. Utakuja kufanya hivyo kwa nguvu zako, yes. Kwa kuabudu sanamu, yes. Kwa kuabudu shetani, yes. Hata kupatia pesa nyingi, ndiyo. Watu wanakupatia utukufu, Watu wanakujaza utukufu, unaonekana ni nabii mkuu, unaonekana ni mchungaji mkuu, unaonekana ni tajiri mkuu, lakini siku ya mwisho utajikuta wewe ni maskini kuzimu. Acha tuangalie mfano wa makanisa mawili ambayo Mungu alituonyesha katika kitabu cha Ufunuo. Anasema hivi: zingatia tofauti iliyokuwapo kwa kanisa lililokuwa Laodikia, ambalo lilikuwa na mali nyingi, lakini kiroho Yesu aliliambia mnyonge, maskini na mwenye mashaka. Unaona haya makanisa, tofauti ya makanisa mawili, japokuwa hatutafika kwenye Laodikia, lakini acha tuangalie utofauti wa makanisa mawili. Smirna, watu wanacheka ni maskini, lakini wao wakasimama kwa neno la Mungu. Wao wakasema sisi hata kama mtatutusi, hata kama mtatukimbia, hata kama tuwe watano, hata kama tuwe, lakini tunamwabudu Yesu aishie mahali pa juu. Mtutusi, tufe na njaa, mtuweke kwenye magereza, shetani alete ziki. Sisi tunafanya nini? Tunampenda Mungu, tutamwabudu Mungu. Laodikia, kanisa la Laodikia hawakujali na Mungu, walikuwa na pesa nyingi, wakaanza kusema tumejitajirisha, sisi tuko na pesa, tuko na elimu, tuko na makanisa mazuri, tumeweka masinagogi mazuri, tuko na waumini wengi. Lakini at the same time Mungu Yesu anatazama kuchunguza makanisa yaliyopo duniani, akakuta kanisa la Laodikia linasema sisi ni maskini, sisi ni samani, sisi ni matajiri, sisi ni watu wa elimu. Mungu analiita Yesu analiambia wewe u mnyonge, wewe u maskini na tena mwenye mashaka. Na anaongezea hapo, na tena u uchi. Ingekuwa heri uje kwangu ununue vazi ufiche uchi wako. Tunavyotazama, mtazamo wetu wa sisi wanadamu ni tofauti na mtazamo wa Yesu Kristo siku zote.
Amen.
Siku zote mtazamo ni tofauti. Mathayo 6:20.
Tunasoma Mathayo 6 na mstari wa 20. Tunasoma katika jina la Yesu. Inasema, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wivi hawavunji wala hawahibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, Mathayo naye hapa Yesu Kristo anatuambia eneo ya sisi kuwekeza ni mbinguni. Tukiwa tunawekeza kwa vitu vya duniani bado tunaonekana ni maskini. Mungu, sisi wanadamu atasema nenda kwa mchungaji, wanakupatia heshima, anakuja huko, anakuja na heshima, anasoma, anakuja na heshima, ana nini, anakuja na heshima mchungaji, kwa sababu anaonekana ana vitu. Lakini kama vitu hivyo havijatokana na Mungu, ujulikane mbinguni. Tunawekeza sadaka, tunawekeza muda kwa Mungu, tunawekeza juhudi zile zote ambazo tunazojitoa kuja kutumika kazi ya Bwana, zaka na mambo mengine yote hayaendi bure machoni pa Mungu. Lakini kama unamtumikia Mungu kwa hali ya kumwamini Mungu, kwa hali ya kumpenda Mungu, Yesu anakuambia wekeza hazina yako mbinguni, ambako hakuna wivi, hakuna kutu wala chochote cha kuharibu. Laodikia walikuwa na mali, lakini hawakuwa na hazina mbinguni. Smirna hawakuwa na mali, lakini walikuwa na hazina mbinguni. Muda wao, imani lao, maombi, sauti zao, chochote unachokifanyia Yesu Kristo hakiendi bure. Chochote unachomfanyia Yesu Kristo hakiendi bure. Sasa unapowekeza mbinguni, sasa Biblia na Mungu anakuambia utayakuta yale uliyoyatumikia hapa duniani. Na huko ndiko Yesu anaanza kukuambia wewe ni tajiri. Lakini anapoangalia hazina yako ya mbinguni, hakuna lolote. Jina lako mbinguni alimo. Yesu sasa anakuambia wewe ni maskini. Lakini mbona nina pesa nyingi, kwa nini Yesu ananiambia mimi ni maskini? Mbona najenga kanisa kubwa? Lakini unajenga kanisa kubwa kwa utukufu wa shetani. Wewe ni maskini, Hapa waliokuwa na makanisa makubwa, hapa waliokuwa wanalicheka kanisa hili ni watu waliokuwa wanajiita Wayahudi na wao wanajiita Wakristo. Kama tunavyoona leo, watu wanajiita manabii, lakini kusema kweli nabii ni neno, ni karama ya Mungu alishusha, iko ndani ya Biblia. Lakini shetani anapatia nguvu. Anzeni kuona, anzeni kufanya vile. Na wakati wanapewa nguvu, wanapewa na pesa, wanapewa na umaarufu, wanapewa na watu kuwapenda. Na watu wanapokuwa wanawapenda, wanaingia wote kwenye makanisa hao, wanakuwa matajiri. Sasa wale wa Mungu ambao wanahubiri kweli na kusimamia ile kweli wanabaki wachache tena wenye kuonekana ni wanyonge. Wanaanza kupata matusi kutoka kwa wale wanaojiita mitume, manabii, wabishop na wanani, wanaanza kuwatusi. Wakati hawa wako wa Smirna ama Wakristo wa kweli wanapitia matusi, Yesu anaangalia hazina zao. Ijapokuwa hawa watu wanaambiliwa ni maskini, hao watu ni tajiri. Ijapokuwa huyu mama anaambiliwa ni tasa, lakini akivumilia kwa utasa wake, huyu mtu atakuja kuona hazina ya yale ambaye anayemtumikia. Ajapokuwa huyu anapitia kwenye ugonjwa huu, lakini akiendelea kwa hali hii, hata kufa kwake, huyu mtu hazina yake ya mbinguni imejaa, ni tajiri. Kwa hiyo katika kuwekeza kwetu tusijisumbue sana kwa mambo haya tunayoyaona. Haya tunayoyaona yote yanapita. Dunia na vyote vilivyomo, mbingu inapita, kila kitu kinapita. Biblia inasema vinapita kama ukurasa. Ukurasa ni hivi, unaona ninavyopitisha, ndivyo vinavyopita. Tunaweza tukajisumbua tuwekeze mali kila eneo. Nishakuwa na bilioni milioni 2, nawekeza pesa Afrika, nawekeza pesa Asia, nawekeza pesa Australia, Amerika. Mimi ni tajiri, sitaki kwenda kazini tena, naweka escort hapo, naweka escort hapo. Lakini kama pesa zangu hazipatie Mungu tukufu, pesa zangu zimekuja kunitoa kwa Mungu. Kwa macho ya Mungu mimi ni maskini, mimi si tajiri. Kwa nini? Lazaro na tajiri. Lazaro alikuwa maskini. Lazaro alipokuwa maskini alikuwa anatafuta nitakula nini, nitalala wapi. Tajiri alikuwa na pesa nyingi, yani pesa nyingi, na mbwa amefuga. Sasa Lazaro kila wakati wa dinner, wa lunch, wa breakfast, Lazaro anakwenda kukaa chini ya meza ya tajiri. Anaanza kuokota yale makombo ya tajiri. Na wakati anaokota yale makombo kutoka kwenye meza ya tajiri, mbwa wa tajiri anakuja kuanza kulamba vidonda vya Lazaro. Na tajiri alikuwa hajali Lazaro. Tajiri alikuwa hajali, anaona mbwa analamba mtu mwenzake, lakini hamfukuzi, hamkemei mbwa. Anaona mbwa ni wa thamani kuliko Lazaro. Lakini ijapokuwa unyakuo unaweza ukakawia, kifo kiko mlangoni. Tajiri akafa, Lazaro akafa. Lazaro alipokufa, kwa vile alikuwa maskini mwenye kuaminia Yesu Kristo, yeye alikufa na akatwaliwa na malaika hadi kifuani pa Ibrahim. Lazaro na ni matajiri kwa sababu alikuwa mtu mwenye hana hofu ya Mungu, mwenye hana upendo wa Mungu. Mali zake zote alikuwa anawekeza kwa wanawake, kwa ndugu zake, kwa vitu vya kidunia. Akafa, akashuka kuzimu. Akaanza kulia kuzimu, nisaidie maji Lazaro, nisaidie maji. Ibrahim akasema Lazaro alikuwa kwa shida wakati wewe ulipokuwa na raha, na tazama leo yeye alikuwa na raha na wewe unateseka. Yale yote ambayo yule tajiri alikuwa anajivunia alikwenda kuyaona kuzimu ni bure. Alianza kulia, alishakuwa ndani ya moto. Akatamani injili, yeye sasa aanze kuhubiri injili, alishakuwa ndani ya moto. Bahati mbaya kuzimu hatujawekewa iwe mahali ya kufundisha neno, bali iwe eneo ya mateso. Lakini Lazaro aliyekubali shida, aliyedharauliwa, lakini kwa yale machache, taabu, shida, umaskini wake, alizingatia neno la Yesu Kristo. Akasema nitafuata Yesu Kristo, magumu haya yataisha. Na kuambia unapofuata Yesu Kristo, hata kama huna miguu hii miwili, Wanakukata. Watu watasema nini? Ona hicho kilemavu kinafanya nini? Kinajisumbua. Lakini siku utakapokufa, wewe uliokuwa unaonekana huna miguu, Yesu atakupatia miguu.
Amen.
Kuna wengine watasema ona huyu hana mikono, lakini anapenda Yesu tu, anapenda Yesu tu. Kama Yesu yupo, si apatie mkono. Yesu anasema ukitoka katika mwili huo kwa uaminifu huo, hutakuja kwangu ukiwa kilema, kwa maana mbinguni hivyo havipo. Lazima utapata mkono mbinguni. Simama kwa Yesu Kristo. Usiangalie dunia, haya yanapita. Macheko ya watu, wanaweza kukucheka, umeacha makeup, umeacha nini, kwa sababu Yesu wako umekuwa mzee. Kubali, kwa maana siku utakayokufa utakuwa nyota ya mbinguni. Wale wanaonekana Yesu Kristo ni Bwana, wale wanaonekana wao wanapendeza kwa sababu ya mambo ya dunia, mesh, makeup, wig, vitu vingine vya kupendeza vya kutoka kuzimu. Siku atakavyokufa watajikuta hapo kwenye shimo la moto, wamegeuka maskeleti. Hawana urembo, hakuna vazi, hakuna wigi, ni mifupa iliyochomeka. Lakini wewe uliyekubali kudharauliwa, kuacha yote ya dunia, Biblia inasema wale wa mbinguni, wanaokwenda mbinguni hawatakuwa kama sisi tena, maana hao ni kama malaika, nyota ni nyota za mbinguni. Unapotoka katika mwili huu, wewe si mchafu kama unamtumikia Yesu Kristo, unang'aa, unang'aa, nakwambia. Na wale tunawapatia heshima wanawekeza vyao vya hapa duniani, leo wanalia kuzimu. Labda wengine hivi hata leo hivi wanalia, natamani niende kufundisha neno, natamani ule mwalimu niliyemtukana aliyekuwa ananifundisha kwenye soko aje sasa nifundishe nikubali. Lakini too late. Siku ukitaka kwenda kung'aa mbinguni ni maamuzi yako ya leo. Ukitaka kwenda kuzimu kuzungua na kuchoma na kupigwa na mapepo ni maamuzi yako ya leo. Zingatia Yesu Kristo kwenye maisha yako. Pasije kitu mtu nani wa kukuja kukutoa kwa Yesu Kristo. Mama mzazi, baba mzazi, mme, baba, rafiki, wasikutoa kwa Yesu Kristo. Afadhali ndoa ife kuliko relationship yako na Yesu Kristo kufa. Afadhali mama baba wakukimbie kuliko Yesu Kristo kukukimbia. Kwa maana ni kama vile anavyosema mfano, yeyote anayefanya nini? Yeyote anayetaka kuokoa roho yake kwa ajili yake yeye mwenyewe ataiangamiza. Sasa mimi sitaki Yesu Kristo. Sitaki Yesu Kristo kwa maana mama yangu amenikimbia. Sitaki Yesu Kristo kwa maana wazazi wangu wamenikimbia. Rafiki zangu wananicheka. Ukaacha Yesu Kristo, unaokoa roho yako kwa ajili yako wewe mwenyewe. Jua ya kwamba umeiangamiza. Lakini akasema yeyote atakayepoteza roho yake kwa ajili yangu, nakwambia huyu ameiokoa. Wewe nini? Mtoto wangu sitaki uokoke kwa Yesu Kristo. Mimi baba, kama hutofika kwangu, it's up to you. Lakini Jesus is my savior. Una follow Jesus. Unaishi kulingana na Jesus. Wale wataona unapotea, unapoteka, unajipotezea muda, hujulikani. Yesu anasema umejiokoa. Umejiokoa. Kwa hiyo kuokoka ni kuchukua maamuzi ya kukataa yanayokuzunguka yasiyofanana na Mungu. Kuokoka ni kuchukua maamuzi ya kuwa na ushirika na wasiopendana na Mungu. Sio aliyekuwa kwenye kanisa ndiye ameokoka. Sio aliyejenga kanisa ndiyo ameokoka. Wengine ni masinagogi ya shetani ambayo atakuwa hapo kutoa matusi kwako ili utoke kwa Yesu Kristo. Lakini mchana wa leo Yesu Kristo anapaza sauti ndani ya kanisa ili ya kwamba uwe mwaminifu hivyo ulivyo hata kufa, nao utapata uzima wa milele.